Tunavyosema Yesu anatenda, hakika ni kweli anatenda. Shangilie Yesu makofi mengi ya shangwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunazinena habari za Yesu Kristo katika kitabu kile cha Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, baadaye kidogo Yesu akaenda mpaka mji mmoja unaitwa Naini. Yesu anaingia katika lile lango, amefika kwenye lango, anakuta kuna msafara mwingine unatoka ndani ya mji unakuja nje, umejaa vilio, umejaa huzuni, umejaa kilio kikubwa. Ni kilio cha mama mmoja mjane aliyekuwa akilia kwa sababu ya mtoto wake wa pekee. Yesu alipoona akawaambia, kwanza simameni, mbona mna huzuni kubwa, mbona mnalia? Mara moja nyamazeni, acha kulia. Akaiambia, e maiti na kuamuru kwa mamlaka niliyopewa mbinguni na duniani na huyu Mungu Baba, inuka sasa, uzima wako ukurudie, inuka sasa, afya yako ikurudie. Oh, haleluya, haleluya! Yule kijana aliinuka, yule kijana akainuka. Yule mama badala ya kulia akawa anashangaa, kile kilio kikageuka kikawa furaha maishani mwake, kile kilio kikageuka kikawa furaha siku hiyo ya leo. Yesu akabadilisha huzuni ya yule mama, Yesu akaigeuza huzuni ya kile kijiji, Yesu akaigeuza huzuni ya ule mji. Mwisho wake ikaja ikawa furaha, mwisho wake ikaja ikawa shangwe, watu wote wakamtukuza Bwana. Haleluya, haleluya! Maandiko yanasema kwamba baada ya Yesu kukutana nao walikuwa wana huzuni kubwa. Huzuni waliokuwa nayo ilizidi kuliko huzuni ulionayo wewe mkazi unanisikiliza. Ilikuwa ni huzuni mara mbili, maana ni tegemeo lake kubwa limetweka. Kama wewe ambavyo unaona kila unachokitegemea kimefikia kikomo, lakini jioni ya leo Yesu amefika katika malango ya mji huu. Yesu amefika mahali hapa, anahitaji akutane na wewe, anahitaji ashughulike na huzuni yako, anahitaji ashughulike na taabu yako, anahitaji ashughulike na dhambi inayokutesa. Oh, mwamini Yesu jioni ya leo. Oh, mwamini Yesu jioni ya leo, ataenda kuyabadilisha maisha yako, ataenda kubadilisha ujana wako, ataenda kubadilisha umama wako, ataenda kubadilisha ubaba wako, atabadilisha familia yako, atabadilisha ndoa yako. Ilikuwa ni ndoa inayosumbua, ilikuwa ni ndoa ambayo wanasema watu kila siku ni kugombana, lakini Yesu akiingia langoni hapo, oh, itakuwa ni ndoa ya furaha. Mkimpokea Yesu, shangwe kubwa itaingia kwenu. Oh, haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba yule mama wakati wamemshika mabega, wakati wanamsindikiza makaburini, wakati wamekusanya rambirambi za kutosha, lakini bado hakuacha kulia, lakini bado msiba wake ulikuwepo. Alivyokutana na Yesu mara moja, oh, huzuni yake ikaisha, msiba wake ukaisha, kilio chake kikaisha, masikitiko yake yakaisha, machozi yake yakawa ni mwisho. Yesu akabadilisha huzuni yake na kuwa furaha. Ndivyo Yesu atakavyobadilisha maisha yako unayoishi, ujana wako unaopitia, maisha yako ya shida unayopitia, maisha yako ya manyanyaso unayopitia. Ukimwamini Yesu Kristo jioni leo, anaenda kuyabadilisha mara moja, anaenda kuyabadilisha mara moja. Ukimwamini Yesu jioni leo, atabadilisha maisha yako. Ukimwamini Yesu jioni leo, mara moja nakwambia, oh, inuka sasa, acha kulialia, maana alikuwa anahangaika kwa waganga, sasa amekuja mganga mkuu. Maana alikuwa anahangaika kwenda Sumbuka kujiuliza ni nini kinakusumbua, lakini amekuja Bwana mabwana, mfalme wa wafalme. Jioni ya leo Yesu Kristo anakuita uje kwake. Haleluya, haleluya! Yesu asifiwe. Hizo ni habari za Yesu Kristo, hizo ni habari za Yesu Kristo. Tunazidi kuona namna ambavyo Yesu anatenda. Tunazidi kuona namna ambavyo Yesu anatenda. Tunazidi kuona namna ambavyo Yesu anashughulika na watu. Oh, ndivyo atakavyoshughulika na wewe maishani mwako. Ndivyo atakavyoshughulika na wewe ukimwamini jioni leo. Ndivyo atakavyoshughulika na wewe ukimpokea jioni leo. Ndivyo atakavyoshughulika na maisha yako. Unaisikia sauti hii, wewe unaisikia sauti hii. Yesu anakutana na wewe mara moja langoni jioni leo. Yesu anakutana mara moja na wewe langoni jioni leo, ukiwa umebeba huzuni yako, ukiwa umebeba tabu yako, ukiwa umebeba shida yako kwenye jeneza lako, una mawazo, una tabu nyingi zinakusumbua. Oh, lakini leo umefika langoni, unakutana na Yesu, utakutana na Yesu jioni leo. Ukimpokea Yesu, anakwenda kushughulika nazo. Haleluya! Anashughulika na haja yako, atashughulika na hitaji lako. Ukikutana na Yesu jioni hii ya leo, ukikutana na Yesu jioni hii ya leo, hata kama umebeba jeneza la dhambi, unapita nalo na huzuni kubwa. Hata kama umebeba jeneza la magonjwa, unatembea nalo kwa huzuni kubwa. Wanadamu wanakusindikiza, wanazidi kukwambia pole baba, pole, ugua pole, ugua pole. Lakini ukikutana na Yesu, ukimwamini Yesu, ukimpokea Yesu, oh, anasimamisha maisha yako yote. Anakwenda kuondoa magonjwa, anakwenda kuondoa dhambi, anakwenda kuondoa tabu, anakwenda kuondoa vifungo, anakwenda kuondoa mateso. Ukimpokea Yesu jioni ya leo, atabadilisha maisha yako. Haleluya, haleluya! Yesu asifiwe! Yesu asifiwe! Huyo ni nani? Oh, pokea jioni ya leo, mwamini jioni ya leo aweze kukubadilisha. Mwamini jioni ya leo aweze kukutengeneza. Mwamini jioni ya leo aweze kuyafanya maisha yako kuwa ni bora kuliko mwanzo, kama alivyokutana na mama huyu mjane. Jioni ya leo Yesu yuko mahali hapa, Yesu yuko katika malango haya. Oh, mpokee Yesu jioni leo. Ukikutana naye mara moja, hizo shida zinaondoka. Ukikutana naye mara moja, hayo magonjwa yanaondoka. Ukikutana naye mara moja, hizo taabu zinaondoka. Ukikutana naye mara moja, anakusamehe dhambi zako. Mpokee Yesu jioni leo. Haleluya, haleluya!